Amkeni, amkeni, amkeni wa Tanzania, amkeni, amkeni kokote mlipo. Wanasema ukipata wito wema basi waambie na wenzio. Na hii ndio maana halisi ya DC na watu wengine waongeaje. Mimi ukiona nipo mbele ya vipaza, jua naongea kwa sababu ya manufaa yako, naongea kwa sababu ya kesho yako. Leo niko Jatu. Niko Jatu, lakini kwa sababu nataka kuongea mambo mawili nikiwa ndani ya viwanja vya Sabasaba katika jengo la Jatu. Vitu viwili nataka niongee au vitatu, ambapo kwa namna moja au nyingine waandishi mwende mkafikishe habari kwa vijana, wawe maarufu wasiwe maarufu, waambieni mambo ipo huku, mambo ipo huku. Jamani, nawakumbusha tu tarehe 15 mwezi wa 7, nawaambia vijana, naona vijana wanaingia mikataba na vitu vya mtaani, wanaingia mikataba ya kiholela na vitu vya mtaani. Tarehe 15 mwezi wa 7 ndio mwisho wa kununua hisa kwa shilingi 500. Kwa maana tumezoea tukiambiwa buku 5 inatosha, unapata hisa 10. Nikwambie tu mwisho tarehe 15 mwezi wa 7. Lakini nikwambie wewe kijana ambaye unapambana mjini, unatafuta riziki yako, unatafuta pa kuwekeza, njoo nunua hisa na Jatu, kisha njoo uwekeze kwenye kilimo. Ukishanunua hisa na Jatu, basi unaweza ukafanya kilimo kupitia Jatu, kilimo cha kisasa. Lima na Jatu. Njoo Jatu akulimie, njoo Jatu akununulie bidhaa yako, njoo Jatu akupe mkopo usiokuwa na riba. Nani asiyejua kilio cha vijana sasa hivi wengi ni kwenye mikopo? Tunalalamika kuhusu riba, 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 riba. Lakini ukija kulima na Jatu unapata mkopo usiokuwa na riba. Tunaona ndugu zetu sasa hivi kila mtu anapambana kuondoa umaskini, kila mtu anajionyesha kama yeye si maskini, lakini anashindwa kufahamu kuwa unaweza ukaja ukaondoa umaskini wako kwa kutumia kilimo tu, tena kilimo cha kisasa. Faida nzuri ukilima na Jatu, mbali na kupata mkopo usiokuwa na riba, lakini wao wanakupa guarantee ya biashara ya product yako unaenda kulima, bidhaa yako unailima, yani uhakika wa masoko unaopata. Lakini nzuri zaidi, Jatu anakusaidia kulima kisasa. Jatu anakusaidia kulima kisasa. Tunaona sasa hivi vijana watu maarufu wanapambana kushindana na magari. Juzi mmemsikia King anakwambia huwezi kushindana na magari. Yaani kila siku magari yanakuja mengine. Mtu asijitambua ndio atapambana kushindana, kuleta utajiri wake kwenye magari. Lakini mjanja, mwangalie mtu kama Alikiba. Alikiba amewekeza kwenye ardhi. Ninaposema kuwekeza kwenye ardhi, majengo na kilimo. Katika watu niwaibie siri, katika watu ambao wanalima, Alikiba analima kwa kiasi kikubwa sana. Na hivi sasa hivi nampa wito Kings Music, sasa tunalima lakini tulime kisasa. Ninaposema tulime kisasa, tulime na Jatu. Ninaposema tulime na Jatu, basi lazima tununue hisa ili tuweze kulima kisasa. Waambieni wanaonunua magari mtaani, waambieni wanaobadilisha gari rangi magari, waambieni wanaokuja kuvisha plate number magari hapa, waambie ujanja sio kununua magari. Ujanja ni kununua hisa za Jatu. Ujanja ni kuja kulima, kufanya kilimo cha kisasa na Jatu. Ujanja kupata mkopo usiokuwa na riba ndani ya kilimo chako. Waandishi, nyinyi ndio mnaweza mkaharibu hii jamii na nyinyi ndio mnaweza mkaitengeneza hii jamii. Ila kwa werevu wenu najua tunakwenda kuielimisha jamii. Nani asiyejua jana tumemwona msanii bwana mdogo ambaye ndo anachipukia, Baba Levo, ameenda mtaani, sijui kaenda kupewa chumba gani akisimamie. Achana na mambo ya kusimamia vyumba. Mambo ya kusimamia vyumba waachie wengine. We njoo Jatu huku. Njoo na buku 5, nunua hisa zako 10. Ukishanunua hisa 10, njoo omba mkopo usiokuwa na riba, nenda kalime. Uzuri Baba Levo Kigoma tuna maeneo makubwa kule. Akienda kule akipata eneo, akilima na Jatu michikichi yake, Jatu atalima michikichi vizuri, tutapata mawese mazuri, kilimo kizuri kitakuwa hakina mbwembwe. Unapata soko lako, lakini zuri zaidi unapata pia na kilimo cha kisasa, mkopo wako bila riba. Nawakumbusha na nitaendelea kuwakumbusha. Nilitoa wakati nazungumza mara kwanza, nilisema mimi nitakuwa mtu wa kwanza kuhakikisha kuwa kampuni ya Konde Gang inapata hisa. Na leo nimeongea na mkurugenzi hapa, tunakwenda kuwakabidhi Angela, tunakwenda kumkabidhi Ibra, tunakwenda kumkabidhi Kili, tunakwenda kuwakabidhi tayari hisa zao ambazo tayari ziko tayari na kuwa kwenda kusaini tayari wawe wanachama na kesho waanze kilimo. Nilikuwa naongea na mkurugenzi hapa, amenihakikishia Mwijaku, tupe ratiba twende kwa vijana wako tukahakikisha wanapata hisa. Na kila mtu nilisema tunampa hisa ya 100,000. Imagine unapata hisa ya 100,000 maisha haya, si unalala una enjoy. Kwa hiyo niwakumbushe tu ndugu zangu, ni ujanja mjini sio kununua magari. Waacheni wapumbavu wanaodili na magari, kesho yao tuje tuwacheke. Narudia tena, waacheni wapumbavu wanaohangaika na magari. Wewe hangaika na kilimo cha kisasa kupitia Jatu na hisa za Jatu, ili kesho uje umcheke. Kwa sababu mtu ananunua gari alafu hana hisa.
Wewe kesho utakuja kumcheka wakati anapigwa, na ninawahakikishia wale wote ambao sasa hivi wanaweuka, wanapoteza muda wao kununua magari, tutawacheka sana, na mimi nitakuwa mtu wa kwanza kuwaamsha. Amkeni mje muone alokuwa anaringia magari sasa. Wakati huo sisi tunatoka shambani, tumechukua mazao yetu, tunakuja tuna hisa zetu, mwisho wa mwaka tunachukua zetu gawio. Wewe mtu unaenda kununua gari, huna uhakika mwisho wako wa mwaka unakuwaje, hujui kesho yako ya mwaka inakuwaje. Lakini ukiwa na hisa za Jatu, una uhakika mwisho wa mwaka kwenye gawio lako unaishi vizuri. Ndugu waandishi, fikisheni hizi habari, fikisheni hizi salamu, watu waje Sabasaba wazikimbilie. Mwisho tarehe 15 huwezi kupata tena hisa kwa shilingi 500 au buku 5, hisa 10 huwezi kupata. Mtaanza kunisumbua sana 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 sana. Mziki unakesha, mziki unaisha. Mmeona msanii wenu ameisha tayari, hana jipya. Hana jipya. Mwambino hana jipya, Mwambino hana jipya. Mwambieni aje akimbilie, kesho yake ipo huku Jatu. Hana jipya, mziki hajulikani, anatoa nyimbo hazieleweki, hazijulikani. Huu ni mwisho wake. Mwambino mwisho wake, ajue ndo anaelekea kibla. Pona pona yake haje Jatu kujisalimisha, awabebe watoto wake, awabebe vijana wake, waje Jatu kujisalimisha, waanze kilimo cha kisasa. Huu ni wito, huu ni wito kwa wasanii na watu ambao sio. Dada niletee matunda. Huu ni wito kwa wasanii na dada wasiokuwa wasanii. Nichukue matunda hapo. Wawekeze, wawekeze na Jatu. Dada kwanza si ngoja. Dada ana hisa huyo Jatu. Dada umenunua hisa, njoo huku. Umenunua hisa Jatu? Hakikisha unanunua Jatu. Naomba muandikishe umama. Namnunulia hisa za 5,000, natoa za 5,000. Chukua hisa za 5,000 hapo ili kesho uanze kilimo cha matunda, matunda ya mazuri sawa. Kwa hiyo tuendelee wasanii. Dada nimemsaidia. Mpeni dada apewe hisa za 5,000 unalipia eh? Huyu hapo za 5,000 unalipia kwa sababu dada analima, anafanya biashara ya matunda ili aweze kufanya kilimo cha kisasa, basi lazima akae sehemu sahihi. Ndio maana nimemnunulia hisa za 5,000, atapata mkopo wake. Baada ya mkopo wake ataanza kufanya kilimo cha kisasa. Naomba tena waandishi, nyinyi ni watu muhimu sana. Fikisheni hizi salamu. Fikisheni hizi salamu. Huwezi kuwa na malengo makubwa kama huwezi kuwa na mipango. Mimi kwa sababu nia na mazumuni mwakani nataka nigombee nafasi ya usemaji ya Simba, nafasi ya uhamasishaji na usemaji wa Simba. Ndio maana nimeanza kuwekeza mapema sasa hivi. Naona ndugu yangu Manara tayari ameshaanza kuyumba, kwa hiyo nimeanza kuwekeza huku ili kule nikiingia niwe vizuri. Kwa hiyo hizi ni njia zangu za kuelekea kuwa msemaji mkubwa wa Simba, na nimeanza hatua yangu ya kwanza kuwa financial vizuri. Huwezi kuwa financial vizuri kama huna hisa. Kwa hiyo nimeanza kuchukua hisa hapa, baada ya kutoka hisa naanza na kilimo cha kisasa, baada hapo yatafuata mambo yaendaje. Namfikishe salamu kwenye management ya Simba. Hakuna namna sasa hivi, hakuna wa kunizuia. Yaani kwa sifa za elimu nazo, uwezo nao, Simba naipenda, kwa hiyo najua pembeni akiwa Vunja Bei huku niko mimi, Simba tunaenda kuifikisha mbali. Tayari uongozi uliokuwepo huu ni wakati wao kutupisha sisi sasa vijana ambao tuna taaluma, tumeelimika, twende tukaitendee haki taaluma ya usemaji wa Simba. Hii nimeitoa hapa nikiwa Jatu. Asanteni sana ndugu zangu waandishi, asanteni sana vijana wangu, mmesimama muda mrefu, mmemsubiria DC muda mrefu, na hii ndio maana halisi ya DC. Na niwahakikishie leo hapa mtaondoka hivi hivi, mtaondoka vifua mbele, mtaondoka mkiwa na nguvu, kwa sababu nyinyi nyote leo mtahakikisha mnapata hisa zenu za shilingi 5,000 ambao mtakuwa na hisa 10 kila mmoja. Naomba mkaanze kujipanga kufanya biashara za kilimo.